Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-istighfara sabilan limahwi adh-dhunub wat-taubata fatihatan linaili kulli marghubin. Wassalatu wassalam ala khairi qa'imin bihaqqi maulah. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na aman Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatunayo budi ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa afya na kutuwafikisha kuweza kukutana katika masiku maalum, masiku matukufu. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo pia la kumwombea khairi zaid Alhaj kwa Allah kumpa ilhamu ya kuweza kujifahamu yeye ni waladun salih. Ni jambo la khairi. Allah akuzidishie umri na familia yako, na Allah akuhifadhini, na Allah azidi kukupa ilham ya kuweza kujitambua. Walad salih kama alivyoeleza ustadh, ana manfaa gani kwa wazazi wake. Kwa hiyo wewe umejifahamu na ukaona kwamba ushirikishe ndugu zako Waislamu, ndugu zako wa kila aina unayoifahamu, uweze kushirikiana nao katika jambo hili la khair. Basi Mwenyezi Mungu alijalie jambo hili kuwa ni makbul, na Mwenyezi Mungu tulohudhuria atupe kila la khairi, khairi za masiku haya ambazo zimefahamishwa na ambazo hatuzifahamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie khairi. Mimi sina mengi na sisemi lolote kwa haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepokea maiki hii kwa sababu kadhaa. Hao walioingia nashindwa hata kusema. Ni marafiki zangu, ni jamaa zangu, ni ndugu zangu. Lakini kabla ya hapo huyu bwana tulimteta. Kwanza nimemtambulisha huyu bwana. Alafu naona kakaa chini. Huyu bwana amepigiwa simu kutoka Dar es Salaam. Nimewaambia hivi kwamba aende kwenye shughuli ya Alhaji Lutu. Aliyompigia simu ni huyu. Tumswalie Mtume. Kampigia simu alafu yeye kaja. Sijui. Alafu huyu bwana nataka niwaambieni kitu kimoja. Unajua Sheikh Abdulaziz Sheikh Debe, kuna hisia fulani humu. Au walimu wanakuja kwa sababu ya mtu ana kitu fulani. Sasa na vitu fulani nataka nivinaswe, angalau niviweke wazi. Sheikh Muhammad, kwanza hapa tuna jambo letu. Tumemaliza swala ya Mtume, tumemaliza kila jambo. Lakini nimeomba idhini ya mashekhe wangu tuweze kutabaruku dakika tano tano, halafu tunamaliza tunasoma kiyama. Ikiwa jambo hilo na wewe mojawapo utakuwa umeshiriki. Tumeanza huyu bwana, bismillah, alhamdulillah, amemsikiliza wa pili, Sheikh Abubakari wa tatu, Sheikh wa nne, wewe wa tano, Sheikh wa sita. Basi hawa mashekhe wawili mimi nasema siwezi kuwatamkisha, lakini nyinyi wote ni wadogo, japo huyu ni mkubwa. Sasa huyu bwana naomba kwamba usimame, alafu baadaye uje usimame kivyako. Huyu bwana anaitwa Muhammad Halifa, yuko Dar es Salaam. Kazi yake yeye ni jaji, yeye ni mwanasheria, ndo jaji. Yeye ni katika watu wale wanaopitisha nini? Jaji wa Qur'ani. Kwa hiyo katika watu wakiitwa, Sheikh Rama naomba mfahamu, wakiitwa wale katika wale hifdh al-Qur'an, wale mashehe wale wakiwaita kule utamuona yupo kwenye membari. Kwa hiyo tunajifakharisha katika Kondoa kwa vijana kuwa nao hawa. Ni mtoto mzee Khalifa Mapango pale, lakini alisema mimi sijui hata ni kitu gani fanya, kwa sababu huyu anaacha shughuli zake kama hizo za kikazi za kiserikali, anamfuata mtu kama mimi. Wama hadha.
Basi kaa chini Sheikh. Sasa yes. Kwa hivyo wallahi ni jambo lingine ambazo unaweza ukalitafsiri ukachapia. Basi mimi MC alikuwa anachapia na mimi ngoja nichapie, kwa sababu baadaye niliona kwamba anatunzwa kuchapia. Sasa madhaka haya basi sio maadha. Haya, asante. Jazakumullahu khair. Hii ni katika kufahamishana na mapenzi. Wallahi ni mapenzi. Nimemwarifisha huyu kwa sababu anajitolea kwa kila kitu. Na kuchangia na kila kitu. Sasa ukisema anafuata mtu kwa ajili ya nini? Ndio maana nikasema inaweza ikaingia dhana. Lakini mimi nilitulia. Sasa ngoja, unajua kitu, nilitulia safari hii. Abdulaziz, nakualika bana. Nakuja. Shakarama nakuja. Basi nikasema kwanza, hebu ngoja nijipime mimi niko wapi. Hata nisitoe chochote kabisa. Nikaa hivi hivi watakuja. Walillahi alhamdu wamekuja. Bila mimi kutoa chochote kile. Wamekuja, kumbe wanajua faida ya kuja, hawakuja kwa ajili ya Lutu. Tumswalia Mtume.